I see. Yeah. I got a name Steve White, Steve Mweupe, wengine wanapenda kuniita baba wa kubadilisha sauti zilizokuwa mbovu na kuwa nzuri. Ya nimeanza of course muziki mwaka 1995. Nakumbuka mimi nilikuwa ni mwimbaji, nilikuwa naimba kanisani of course, na nimeanza kuplay kinanda kwa muda mrefu sana. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nawekewa stuli ili niweze kufikia kinanda. So unajua vinanda vya kanisani vinakuwa viko juu fulani hivi. Sasa nakumbuka by then, yani inabidi niwekewe stuli ili niweze mwanangu nilikuwa napika mikwanja. Nakumbuka mara ya kwanza nimepewa kama 2000 ya kipindi hicho, yani 2000 ilikuwa ni bonge. Lakini hivyo, lakini tumeenda tumepambana, lakini kufikia 2006 of course ya 2006 ndo nikawa nimebahatika kufanya ngoma ya Karim ya Alikiba. Nilimkuta kinung'unika dunia. Kwa by then nikawa nimeanza kuona sasa faida ya muziki. Lakini unaweza kujiuliza kuanzia 95 mpaka 2006 ni miaka mingapi? Changamoto ni kubwa, nishagonga biti ya shilingi 3000. Yaani 1000, 2000, 3000. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo nikaanza kujulikana, ndo nikaanza kufanya ngoma zote ambazo unazijua zilikuwa zipo za kina Fadidadi, Nimeupata Vipi. Nimekuja nimefanya ngoma za kina Soprano, Tutaonana Wabaya. Kwa mfano kisa cha Tutaonana Wabaya, ile nyimbo ilikuwa ni ya Soprano, lakini mtu mzima Q Chief akaja kama akaitelo hivi, lakini hivyo yani. Lakini ile ngoma original yake kabisa version nilikuwa nimecompose mimi, alikuja mtu mzima pale Q Chief akawa na project zake, akawa amempenda Soprano, lakini mwisho wa siku kukatokea changamoto za kawaida ambazo nadhani ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo nimeenda mpaka hapo, lakini baadaye nikaja nikapata changamoto ndogo ndogo ambazo ni personal, siwezi nikaziweka wazi. Nikawa nimeamua kuacha, kutulia kwanza. Kwa hiyo nadhani nimetulia kuanzia 2009, 2010, 11 hiyo kuendelea, nadhani hapa mliniona niko kimya sana. Lakini of course nilikuwa na mpango wa kujenga studio kabisa. Nilikaa na wazazi wangu kama mnavyoona, tukaanza kujenga. Yaani studio tumejenga kabisa. So issue ya kusema kwamba labda tumepanga, tumefanyaje, no. Kwa wazazi wangu wakaniambia, so tumeona kitu, kwa hiyo we need now sasa hivi Steve White uwe na kitu ambacho kitakuwa ni cha muendeleo, au tuseme kitakuwa ni cha kuendelea. Basi namshukuru Mungu kwanza, lakini nawashukuru wazazi wangu kwa kuliona hilo, wakawa wameniambia sasa tujenge studio. Kwa hiyo ndo hii studio ambayo unaiona hii tumejenga by plan kabisa, sio kwamba imetokea, tumejenga ambayo sasa hivi tunaenda both side, tunafanya video pamoja na audio. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Changamoto kingine, wadada wanasumbua, lakini vitu vya kawaida tu, siwezi nikaviweka sana, kitu cha kawaida. Unajua dada zetu wanakuwa wanapenda watu wenye exposure. Sasa siwezi nikaongea uongo, kwa hiyo unajikuta ni every time. Mimi nadhani hata hapa mnakuwa mnaona kama messages zinaingia nikikusomea hapa. Yaani kuna mwingine yuko Lindi, kuna mwingine sijui yuko wapi, kuna mwingine sijui yuko wapi. Lakini ni kitu cha kawaida, si tunawachukulia kama mafans, huwa tunawatreat vizuri. Yaani sio kwamba eti utaweza kudate na huyu na huyu na huyu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ni moja kati ya changamoto, usipokuwa makini ndio hivyo. Lakini namshukuru Mungu, mchepuo wangu mimi ulikuwa ni wa dini. Kwa hiyo hivi vitu haviwezi vikanisumbua kihivyo, kwa sababu najua misimamo na misingi yake. Kikubwa namshukuru Mungu, mpaka sasa sina kazi nyingine yote nayoifanya. Kwa nini nasema hivyo? Muziki ndo kila kitu kwangu. Yaani muziki ndo maisha yangu. Kwa hiyo nimepata some vitu, yani siwezi nikasema vikubwa, lakini nimeweza kununua viwanja kidogo, nimenunua mashamba ambao sasa hivi na project zangu tu ndogo ndogo ambazo sijataka kwa sasa hivi ziwe wazi.
Lakini of course kuna kitu ambacho naweza nikasema mziki umenitoa mahali fulani na umenileta mahali fulani. Kwa hiyo nachoweza kuwashauri kwamba wasanii mnaoanza sasa hivi ama maproducer mnaoanza sasa hivi, msitake mafanikio ya haraka. Unajua, kuweni na subira. Nimewambia mimi nimeanza 1995, nimekuja kutoka 2006. Ukihesabu kwa haraka hapa zaidi ya miaka 10 na kitu nadhani hapa. Kwa hiyo mtu mzima ndo nimekuja nimetoka. Kwa hata wewe unapoanza, jitahidi kuvumilia kwa sababu hakuna jambo lenye uwepesi, kila jambo lina ugumu wake. Kikubwa weka nia, fanya kazi kwa bidii, usichoke, watu watakukatisha tamaa, lakini wewe pambana, siku moja utapata mafanikio yako. Kwa hiyo mimi naweza nikasema changamoto ni nyingi ambazo nikisema nizielezee hapa hatuwezi tukafanyaje tukamaliza, lakini kikubwa ni kujua nini unachokifanya. Mfano mzuri tu, huyu mwanafunzi anayetoka kwa wazazi wake anaenda shuleni, anachokifuata ni kwenda kupewa mimba ama anachokifuata ni kwenda kusoma? Kwa hiyo ina maana ukiacha kilichokupeleka lazima utarudi na mimba. Kwa hiyo hata mziki hivyo. Mziki sio uhuni, tunafanya sisi tunaofanya mziki ndio tunaofanya uonekane uhuni. Ulikuwa uko sawa, unasali, ukianza kufanya mziki unavuta bangi, unavaa milegezo, unafanyaje nyingi. Siku moja nikakutana na jamaa mmoja amekuja ananiambia, "Steve White, naweza nikabadilisha nguo zangu?" Nikasema, "Ah, unataka kubadilisha nguo zako mshikaji?" Ya. Ambia, "Yeah, you can, unaweza ukabadilisha." Basi jamaa akawa amekuja na begi kubwa, yani begi, yani unajua begi yani lina nguo yani. Sijui unaelewa. Sasa kilichotokea ni nini? Jamaa akawa amevaa miwani, kavaa buti, kavaa nini. Alafu ananiambia, "Mwanangu, hapa niko tayari, si video inatokea." Yajua kurekodi, yani unapokuja kurekodi audio, yani ina maana kwamba yani ukishavaa zile nguo kila kitu na video kila kitu. Ah. Lakini sio hivyo, ni changamoto, lakini of course maisha yanakuwa yanaenda hivyo. Lakini mkubwa napenda sana mtu anayejua kuimba. Unajua mziki wa sasa hivi kiukweli haufuati formula ya mziki. So kwa hiyo tunapokuwa tunasema napenda mtu anayejua kuimba, maana yake ni kwamba mtu anayezingatia kanuni za mziki. Do re mi fa sol la ti do. Yani nilimkuta kanungunika, vitu kama hivyo. Nani yeye yule nanipenda sana nipende naye, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaangalia nini? Kufuata melody. Unajua mtu ambaye hafuati melody ni sawa na treni inayonyosha moja kwa moja afu haina kona haina nini hivyo. Kwa mfano mtu unaweza ukaimba kweli, Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi na lakini unasema Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake. Hey, nataka nipige, yeah, this one.
When they got something or song, what's go on there? You know the goal is beat and again to the people, to the goal is so. Do please, do the jungle, please say. Ay, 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 oh. Watu so wamebadilisha mwelekeo,